Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua moyo wako kumwabudu Mungu, kusanya mawazo yako mahali pamoja, epuka kuwaza maisha nyumbani, epuka kuwaza mambo mengine, waza ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu. Bwana akujaze kwa kumwabudu yeye. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mpaka sasa yupo pamoja na sisi. Unaweza kufumba macho yako na kuinua mikono yako juu. Fumba macho yako tafadhali. Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Mpe sifa tena. Wewe ni Alfa na Omega.
Wewe Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili
Imba toka moyoni tena. Wewe Bwana ni Alfa, wewe ni Alfa.
Wewe Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili.
Wewe ni Alfa na Omega.
Wewe ni Alfa na Omega, nakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, wewe Bwana Alfa, wewe Alfa, twakuabudu, twakuabudu.
Mwambie Yesu unastahili sifa. Mwambie Yesu unastahili sifa. Mwambie Yesu unastahili sifa. Mwambie Yesu unastahili. Mwambie Bwana unastahili sifa. Mwinue Bwana. Mwinue Bwana mchana wa leo. Inua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie unastahili sifa. Mwalike sasa. Alika uwepo wa Bwana. Alika nguvu za Mungu mahali hapa. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Natamani kusikia ukisema na moyo wangu. Mwambie Bwana niko tayari kusikia ukisema nami. Mwambie Bwana niko tayari kusikia ukisema na maisha yangu. Mwambie Yesu niko tayari kusikia ukisema na moyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Karibosaka. Ramasaka rabosa. Koriabosa ya bosa. Asante Bwana. Asante Mwokozi. Asante Yesu. Naomba vyombo vinyamaze kimya. Alafu kila mtu amwambie Bwana kwa kinywa chake. Mwambie Yesu niko mahali hapa. Mwambie Bwana niko mahali hapa. Kila mmoja anamhitaji Mungu. Kila mmoja anamhitaji Mungu. Kwenye dunia iliyojaa misukosuko ya kila namna, kwenye dunia iliyojaa mambo ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa, dunia iliyojaa majuto na machungu ya kila namna, unamhitaji Mungu. Na mahali ambapo Mungu anapatikana ni nyumbani mwa Mungu. Paza sauti yako, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana sina namna nyingine ya kusaidiwa na mtu yeyote, na ndio maana sijalala nyumbani, nimekuja nyumbani mwako uweze kunisaidia. Tamka kwa sauti yako mwenyewe. Nimenyamazisha vyombo ili ya kwamba uweze kuongea wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Jimimine mbele za Bwana mchana leo. Tumwambie Bwana tunamhitaji. Tutakwenda kwa nani asipotusaidia yeye? Ni nani anaweza akatusaidia mizigo yetu? Ni nani anaweza akatusaidia maumivu yetu? Ni nani anaweza akatusaidia mapito yetu kama asipokutusaidia yeye? Hatuendi kwa waganga wa kienyeji sisi, hatuendi kwa wapunga pepo sisi, hatutoi makafara sisi. Tunamtegemea Mungu aliye hai. Tumeacha vyote, tumemfuata yeye. Hatuuzi madawa ya kulevya sisi, hatufanyi ukahaba sisi, hatufanyi chochote sisi. Tunamtegemea Bwana. Hatuendi kwa waganga sisi, tunamtaka Bwana atusaidie. Tuna mambo mazito yanatusumbua maishani mwetu. Ni nani anaweza kutusaidia kama sio Bwana? Paza sauti yako, mwambie Bwana niko hapa mchana leo, natamani kusikia unasema na moyo wangu. Hata mimi ambaye naleta neno mchana wa leo, na mimi namhitaji Mungu anisaidie, na mimi na kiu na Mungu anisaidie. Yako mambo yamenilemea, natamani Bwana anisaidie mchana wa leo. Tupaze sauti zetu kwa Bwana, tumwambie Bwana tusaidie, tumwambie Bwana tusaidie, tumwambie Bwana alete majibu yetu. Mwambie Bwana alete majibu yangu. Nimekuwa na maswali muda mrefu, nimetembea na maswali yangu, nimekosa majibu mahali popote. Baba yangu hana majibu yangu, mchungaji hana majibu yangu, majirani zangu hawana majibu, lakini Bwana anayo majibu. Kama tumebeba mizigo yetu, tumekuja nayo kwako. Tumebeba msalaba yetu, tumekuja nayo kwako. Tumekuja na maswali yetu mengi yamekosa majibu kabisa. Tumejaribu kuuliza watu lakini wamekosa majibu yetu. Ni wewe uwezaye kujibu majibu ya watu hawa mchana wa leo. Alika uwepo wako na nguvu zako, mamlaka yako ikashuke kwa namna ya ajabu.
Kama siku ya Pentekoste, na alika uweza na nguvu katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Nakukaribisha mezani kwa Bwana tuweze kula chakula. Haleluya. Tumekuwa na somo zuri la baraka sana tangu siku ya Ijumaa jioni na usiku pia. Tumemwona Bwana akitutembelea na kutusema nasi kwa namna ya tofauti sana. Na leo tena tutakwenda kusikia Mungu akisema nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe kinasema kufichwa kwenye mashimo ya uharibifu. Kufichwa kwenye mashimo ya uharibifu. Shimo ni nini? Shimo ni eneo ambalo limechimbwa, ardhi imechimbuliwa kwenda chini mahali palipojificha, wakati mwingine pasipoonekana na mtu yoyote. Hilo ni shimo. Lakini si shimo tu ambalo tunajifunza, bali tunajifunza shimo la uharibifu. Yanaweza yakawepo mashimo, lakini yale mashimo hayana madhara yoyote, ni mashimo tu ya baraka. Yanaweza yakawepo mashimo, lakini ni mashimo ambayo yanapochimbwa watu wanapata madini mbalimbali, wanapata almasi, wanapata dhahabu, wanapata madini mbalimbali ambayo yana manufaa kwa binadamu. Kunaweza kukawa na shimo, lakini lile shimo linatoa maji, maji ambayo yanafaa mtu kwa ajili ya maisha yake. Hivyo basi, si mashimo yote kwamba yana madhara, lakini yako mashimo ambayo nitayaongelea mchana wa leo yanasema ni mashimo ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilifundisha siku ya Ijumaa, siwezi nikarudia yote yale ya nyuma, kwa sababu na kitu kingine tena leo ambacho Roho Mtakatifu amenipa, utakwenda kukisikia kwa namna ya tofauti. Na Roho Mtakatifu yuko hapa mchana wa leo ili ya kwamba aweze kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Nami naalika ile nguvu ambayo Bwana ameiandaa mchana wa leo na wiki nzima hii iweze kukuhudumia kuanzia sasa. Naita hiyo nguvu ya kuwatoa watu kwenye mashimo ianze kutembea kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mahali ulipokaa, naita nguvu ya Mungu. Neno la Mungu linapoendelea, ile nguvu itakuwa inatembea, wala usiwe na wasiwasi. Wewe jiachilie kwa Bwana. Kuna nguvu inatembea mchana wa leo, ni nguvu ya tofauti, inakutoa kwenye shimo. Oh, haleluya, haleluya. Bwana amenipaka mafuta, amenipa neno hili la kumtoa mtu mmoja ambaye amefichwa kwenye shimo la uharibifu. Ni mchana leo, ipo nguvu inatumwa, itaingia kwenye ile shimo, halafu itakuchomoa katika jina la Yesu. Oh, haleluya, oh, haleluya. Nazungumza mashimo haya, mashimo ya uharibifu yamechimbwa na shetani mwenyewe. Ameyachimba yale mashimo ili kuzika maisha ya watu. Nisema hivi, mmiliki wa yale mashimo ni shetani mwenyewe. Haleluya. Ukienda migodini unakuta watu wana mashimo yao. Anasema na mashimo kadhaa nimeyanunua kwenye huu mgodi, haya mashimo ni mali yangu. Na ukienda kuingilia anakwambia achilia mashimo yangu, haya nimeyagharamia mwenyewe.
Haya mashimo ya uharibifu, shetani ameingia gharama, ameyachimba yale mashimo, ni mali yake. Haleluya, haleluya. Na mtu akikamata kwenye lile shimo hana uwezo wa kutoka, kwa sababu mwenye mashimo ameyanuizia, ameweka mafuta yake. Ukiingia kwenye yale mashimo huwezi kutoka. Oh, haleluya. Ashukuriwe Yesu aliyekuja duniani kwa ajili yetu. Amekuja na mamlaka pale msalabani, akaachilia nguvu ya kututoa kwenye mashimo. Haleluya, haleluya. Kama sio kifo cha Yesu, shetani angetunyanyasa na yale mashimo. Oh, ningekuwa wapi mimi? Ningegalagala kwenye yale mashimo, ningelia, lakini hayupo wa kunitoa. Lakini leo nikinaswa na yale mashimo, naliitia jina la Bwana. Bwana wa majeshi anakuja na utisho wake, anakuja na uweza, anakuja na nguvu, ananitoa, nainuka tena na kueleza habari zake mchana wa leo. Haleluya. Mmiliki wa haya mashimo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi tumenaswa, yale mashimo yametunasa. Tumeokoka, lakini tumefichwa kwenye yale mashimo, tunafurukuta, hatuwezi kutoka. Ashukuriwe Bwana wa majeshi aliyeleta ufunuo. Roho Mtakatifu ameleta ufunuo, ametupa macho, tumeona mashimo ya silini kabisa. Yale mashimo huwezi ukayaona kwa macho ya kawaida. Agano la Kale yalikuwepo mashimo ambayo yalikuwa yameandaliwa. Watu wa Agano la Kale walikuwa mwilini sana, tofauti na Agano Jipya. Wao waliandaa mashimo kwa ajili ya adhabu, kwa ajili ya vifungo. Nilisema yako mashimo ya aina tatu ambayo Agano la Kale waliandaa. Shimo la kwanza ilikuwa ni shimo la nini? Waliokuwepo shimo la wanyama. Lile shimo la wanyama lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya mtu yeyote atakaye kwenda kinyume na sheria ya nchi au na tamko la mfalme. Akikosea, kuna shimo kubwa limechimbwa, wamewekwa wanyama wakali unaowajua. Wale wanyama wananyimwa chakula kwa siku kadhaa. Halafu kuna mtu amekwisha kuhukumiwa tayari, anakwenda kutupwa kwenye lile shimo ambalo kuna simba ambao wana mwezi mzima, wana siku kadhaa hawajala. Yule mtu adhabu yake inatangazwa ya kwamba atatupwa kwenye lile shimo la wanyama. Mfano wake ni Daniel. Oh, haleluya. Mtumishi wa Mungu Daniel alipokataa yale maagizo ya mfalme aliyoagiza ya kwamba asiabudiwe Mungu yoyote pale katika ile nchi, kwamba asiabudiwe Mungu yoyote tofauti na jina la mfalme, Danieli mcha Mungu akasema, mimi mcha Mungu namjua Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi, peke yake anastahili kuabudiwa. Siwezi nikaabudu chochote, nitamwabudu Mungu. Biblia inasema alipoona ile sheria imepitishwa tayari, akatoka hadharani akasema kuna sheria imewekwa ya kwamba atakaye kwenda kinyume atatupwa kwenye tundu la simba.
Na muabudu Mungu aliye hai. Biblia inasema akaomba asubuhi, akaomba mchana kama ilivyo desturi yake. Waliposikia wakamshtaki. Daniel akakamatwa, akatupwa kwenye simba wakali. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Walipokuja asubuhi, mfalme akaita kwa sauti kuu, akasema, Daniel mtumishi wa Mungu, najua ya kwamba Bwana amekusaidia. Daniel, sauti kubwa imetoka kutoka shimoni, akasema, mfalme, haleluya, nilipotupwa alikuja Mungu mwenyewe akakamata vinywa vya simba akavifunga, nawe niko salama. Daniel amekaa shimoni anapiga stori na simba. Amekaa shimoni anacheza mpira na simba. Daniel amekaa shimoni, simba amembeba, wanamrusharusha. Oh haleluya! Oh haleluya! Oh haleluya! Ndiye Mungu aliyemponya Danieli kwenye lile shimo na kueleza habari zake. Oh, haleluya! Unawezekana kuna shimo upo, umekaa muda mrefu kwenye hilo shimo, nami nakutangazia kama mtumishi wa Mungu ninayemtumikia Mungu wa Danieli atakutoa ni mchana wa leo. Unatoka ni mchana wa leo. Shimo linakuachia kuanzia sasa. Shimo linakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Lakini likawepo shimo lingine. Nilisema shimo la nini? La nini? Shimo la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shimo la moto, Danieli kuanzia 3. Soma habari hii. Habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Haya ni marudio. Kwa watu soma. Napitia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego. Ikatengenezwa sanamu. Mfalme akatengeneza sanamu. Akatangaza ya kwamba hakuna kumwabudu Mungu mwingine ila sanamu niliyoiweka. Sanamu ya dhahabu imetengenezwa kwa gharama kubwa, ikasimamishwa katikati ya ile nchi. Wapo wacha Mungu Meshach, Shadrach na Abednego, mioyo yao imemwishia Mungu, wakasema ni sawa. Mfalme akawauliza Shadrach, Meshach na Abednego, tumetangaza hapa ya kwamba hakuna kumwabudu Mungu mwingine ila tumesimamisha sanamu, mnapaswa muiabudu. Sikia mashujaa walichokisema. Sikiliza mashujaa hawa wa imani. Wasikilize mashujaa hawa. Wasikilize mashujaa hawa. Mimi na wewe tukikosa chakula tunamwacha Mungu, tunafanya dhambi kwa mambo madogo madogo tu. Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia mfalme, mfalme, uishi milele sana na uendelee kuishi. Sisi watumwa wako nasema hivi, hatutaiabudu sanamu uliyoisimamisha hata siku moja, hata dakika moja, hata sekunde moja. Hatutaiabudu hiyo sanamu, kwa sababu tunamjua aliyeumba mbingu na nchi, ya kwamba anaishi juu mbinguni na wala haonekani kwa macho ya kawaida. Hatuwezi kuiabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakamatwa, wakatupwa kwenye shimo la moto. Kilichotokea, sema kilichotokea, wametupwa ni watatu. Shangaa mfalme na watu wake na nchi nzima. Ile adhabu ikitolewa inapigwa mbiu nchi nzima ya kwamba njooni viwanjani, kuna mtu leo anasulubiwa. Wanapiga mbiu watoto kwa wakubwa wote, njooni muone, ili iwe fundisho kwa yoyote atakayekiuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa kinyume siku hiyo. Walizoea kuadhibu watu wengine wasiokuwa na Mungu, lakini Shadrach, Meshach na Abednego ilikuwa tofauti siku hiyo. Walipowatupa wakakaa pembeni, wanasubiri waone wanavyoteketea kama lailoni. Unajua lailoni? Biblia inasema ule moto uliwashwa mara saba, ulikuwa ni moto mkali, hakuna wezaye kusogea. Wanaotupa wenyewe wanakaa mbali. Ni moto mkali mno, unawaka kama tanuri. Ukitupa mle unayeyuka kama lailoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaume, haleluya, mashujaa wa imani yetu, haleluya, wakatupwa na kanzu zao. Biblia inasema walikuwa wamevaa suruali zao, wakatupwa katikati ya moto. Wakashangaa Shadrach na Abednego wanaimba, haleluya Bwana, haleluya Mesia, haleluya Bwana, haleluya, hey, haleluya. Wakasema tunaona watu wanne hapa, nini kimetokea? Akili zinapata shida. Ndivyo ambavyo shetani atapata shida kwako, ndivyo ambavyo maadui zako watapata shida saa ambayo Mungu atakutoa shimoni, utachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zako watachanganyikiwa. Waliosema huwezi kuzaa wakakusimanga, wakasema tasa wewe, angalia wenzio tunabeba mimba tunazaa, wewe unajaza choo. Watachanganyikiwa siku hiyo. Haleluya! Watakapoona kitumbo kinakuwa siku kwa siku, kitumbo kinakuwa, unabadilisha tu nguo, leo ulivaa hivi, unashona nyingine kubwa zaidi, wanashangaa, hawaelewi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikwambia juma ngapi iliyopita ya kwamba haya mashimo, shetani anafanya mchezo mbaya, anachukua kizazi chako anakipeleka shimoni. Haleluya! Wewe huna habari, unaendelea kuishi tu, unaenda kwa madaktari, unatembea, unaniona mimi ni Ana, kumbe natembea sina kizazi. Kizazi kimechukuliwa, wachawi wamekichukua, wamekipeleka shimoni, wamekificha. Haleluya! Asitukuzwe Mungu ambaye ametoa siri hizi. Kuna vizazi viko shimoni, na vitoa na viachilia kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Oh, haleluya! Unatembea maskini ya Mungu, wala huna habari, kumbe kizazi chako hakipo. Ukienda hospitali wanakwambia hakuna shida. Haleluya! Kumbe kuna mnafiki mmoja, kuna mchawi mmoja, kuna adui yako mmoja amekichukua, amekizika, amekificha. Oh, haleluya! Sasa itamshangaza sana. Sema itamshangaza. Sema itamshangaza atakapoona vichefuchefu visivyoisha, alafu unajishaua, unasema naona malaria, itakuwa UTI. Yaani daktari ameniambia na UTI nyingi. Unajishaua. Yeye anajua kile kizazi bado kipo shimoni. Kumbe wajanja tumekiona, wakina Pastor Anna tumekiona, tumekifuata, tumekichukua, tumekirejesha kwako. Haleluya! Anaanza kusema UTI gani tumbo linakuwa? Huyo naye UTI gani hiyo? Lakini anajiambia hawezi kuzaa, itakuwa tumbo ni shida, labda ya figo, ana uvimbe tumboni.
Huyu hawezi kuzaa, kizazi chake nimekificha. Haleluya, haleluya. Anatembea hivyo, anasema ni uvimbe, kumbe mimba inaendelea. Anashangaa miezi 9 unanyonyesha. Anakwenda kuangalia kizazi mahali alipokificha, anakuta kipo. Oh, haleluya. Ni Yesu tunayemwabudu, ni Yesu tunayemtumikia. Anafanya mambo haya ajabu, anakwenda mpaka silini kwa mambo yaliyojificha, anatoa, anarejesha kwa mtu. Haleluya. Shimo lingine, shimo gani? Shimo la matope. Safi sana. Lilitengenezwa shimo la matope. Biblia inasema Yeremia akashtakiwa kwa kutoa unabii kinyume na matakwa ya watu. Haleluya. Kanisa la leo, mambo haya hayajaanza sasa, yameanza tangu nyakati za Yeremia. Watu wanapenda kuambiwa mambo laini laini tu, hawapendi kuambiwa mambo magumu. Yeremia akasema, nimemkosea Mungu, nitapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfalme akainuka, nchi ikainuka, watu wakachachamaa, wakasema haiwezekani. Anatabiri tabiri mambo ya ajabu ajabu, akamatwe, atumchagulie shimo. Shimo la moto alimfai huyu, shimo la wanyama alimfai huyu, ni shimo la matope. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wachawi wanakaa vikao, wanakaa nini? Vikao. Wanapanga shimo la kukutupa. Huyu jeuri analinga sana, anajidai sana na kamme kake akana taela, anajidaidai nako. Tumtupe kwenye shimo gani huyu? Chai mmoja anasema tumtupe kwenye shimo la wanyama, mwingine anasema shimo la wanyama ni cha mtoto. Huyu tutupe kwenye shimo la matope, azame kwenye matope huko, awe kama kambale, kambale kabisa, hadi pua isionekane, mshenzi huyu. Wanakubaliana, wanasema ndio, wanakukamata, wanakutupa kwenye shimo la matope kama Yeremia. Yeremia akamtupa kwenye shimo la matope. Mtumishi wa Mungu, Biblia inasema utasoma kwa faida yako mwenyewe. Sisomi, haya ni marudio. Sisomi. Yeremia 38 mstari wa 6. Nitasoma hapa. Biblia inasema lile shimo halikuwa na maji ila matope. Yeremia wakamshusha na kamba, lilikuwa refu sana kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akazamishwa kwenye lile shimo. Atukuzwe Mungu anayetutoa kwenye mashimo. Yeremia alitoka kwenye shimo la matope, na wewe utatoka kwenye shimo ambalo nalo leo. Ni mchana wa leo, sio kesho. Ni leo unatoka kwenye shimo lako. Kama Yeremia alitoka, na wewe utatoka. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa kwenye shimo, ni leo utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nitabezi, hatuchelewi kumaliza kwenye kitu kimoja tu. Nilizungumza aina ya mashimo, nikasema yako mashimo ya kichawi, yako mashimo ya maneno ambayo tulijifunza tukayaombea usiku na jioni. Kama ukuwepo bahati mbaya, leo utapokea pakeji yako ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashimo ya manuizo, mashimo ya kimapepo tuliongea, lakini leo Nataka tuongelee mashimo ya kichawi. Sema mashimo ya kichawi. Sema tena mashimo ya kichawi. Kwenye hayo mashimo nilikwambia siku ya Ijumaa, unaweza ukaishi kwenye mateso, kabaki unasema huyu shetani. Ni kweli ni shetani, lakini shetani ana watumishi wake, ana maajenti wake, na maajenti wakubwa wa shetani ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wachawi. Haleluya. Na wachawi ni binadamu wa kawaida tu. Tena hakuna mtu mzuri, mwema, mkarimu, penda watu kama mchawi. Ana sauti nyororo. Sasa mtu akiwa na sauti nyororo hapa kanisani au mkarimu, useme huyu ni mchawi. Ah, sijasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupenda, akichinja kuku anakuletea kidali na paja, anagonga mlango, hodi mama nani, nimepika kuku nikasema nisile peke yangu, kipenzi changu, nimekuletea mboga na wewe uonje. Haleluya. Kumbe amekuloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shangazi wa Musoma. Watu wa Musoma mnisamehe. Anakaa Musoma Tarime. Ni shangazi mzuri. Anakwenda kwenye magari ya mkoani ya Dar es Salaam, anakubebea na unga, anakwambia nenda Mbezi, kapokee unga, nimekutumia mwanangu, nakupenda Jeni wangu, msalimie mkwe wangu, huo unga uwasaidie Dar es Salaam, mpumzike kutumia unga wa kupima kwa kilo, kipenzi changu. Kumbe ameoga. Sinaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema leo ni harusi ya Glory, nimeandaa kitenge kizuri, nataka ni sasa. Glory, sijasema ukatae zawadi. Ukipata zawadi kabla ya kuzitumia unaziombea, unazitakasa. Rafiki yangu kutoka Mabibo anaitwa Josephine, amekuja na kitenge, ameniletea zawadi, anakutext, my dear, nikupe zawadi gani kipenzi changu? Chagua unayotaka. Niletee blender, niwe namtengenezea juisi shemeji yako. Si unajua tena, anakuletea blender. Ile blender ameinuizia ili kwamba uachwe. Unachukua blender, unatengeneza juisi ya maembe, anakunywa mumeo, anafurahi. Baada ya siku mbili unamwona anakuita mbwa. Blender ililogwa na kipenzi chako. Mwambie wa jinsia yako au vipenzi wachunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wanaotuloga ni vipenzi vyetu. Haleluya. Ni mama yako mzazi, ni bibi yako kipenzi. Akija Dar es Salaam haendi sehemu nyingine, hauwezi ukajua alichokibeba. Anatoka huko amebeba madhabahu ndani yake, madhabahu ya kichawi inakuja inaua maisha yako. Na hakuna siri kubwa kama siri ya kichawi. Utaishi na mke wako kipenzi wa sweetheart miaka 38 na mengine 10 na kuwa 48 tangu mfunge ndoa. Kumbe ni mchawi tangu mmeoana mkiwa na miaka 19, wala huwezi kujua. Haleluya. Yule mwenye roho ya Bwana ndani yake tu anaweza akapelekwa, kwa sababu uchawi upo kwenye Ulimwengu mwingine. Ni mpaka mtu achukuliwe, atolewe kwenye ulimwengu wa kawaida, apelekwe kwenye ulimwengu mwingine, ndio anaweza akamuona mchawi. Si vinginevyo. Huwezi ukajua. Ni siri kubwa, siri kubwa sana. Huwezi ukajua. Una mtoto wako mpendwa kabisa, kumbe anakuloga. Asubuhi kichomi cha hapa, mchana cha hapa. Jamani, vichomi vinahamahama. Kama mama, jamani, bila kununulia action umeze, kumbe ni kenyewe, wala huwezi kujua. Oh, lakini atukuzwe Bwana ambaye anatuambia ya kwamba yako mashimo ya uchawi yamewatesa watu. Ni mchana wa leo watu wanatoka, watu wanatoka. Haya, anza kutoka sasa, anza kutoka katika jina la Yesu Kristo. Lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenifundisha jambo hili kwa muda mrefu sana. Sikuwa tayari kulifundisha, lakini nimefundishwa na Mungu mwenyewe. Nilikuwa napata hasira sana na hii roho ya kichawi. Nikamwambia Bwana, naomba unipake mafuta siku moja ili ya kwamba nitoe hizi siri za kichawi. Naomba nikitoka hapa ukaniombee. Wachawi ni watu wenye hasira kubwa, hawapendi kusikia siri zao zinasemwa, lakini nazisema hizo siri ili ya kwamba watu waweze kutoka. Na aliyenifunulia hizo siri ni Jehova mwenyewe. Atakayesimama atapambana na Jehova na ataanguka chini, atainuka tena katika jina la Yesu. Tunaishi, hakuna kitu ambacho kinatutesa, ni uchawi tu wa kawaida, halafu ni wanadamu tu wa kawaida, ni mtu tu, ni shosti wako wa kufa na kuzikana, wa kukopa na kukopeshana, huyo huyo. Haleluya! Macho ya Bwana yamewaona wachawi wote, na Bwana ameachilia uwezo. Kuna watu wanafunguliwa mchana wa leo, kuna mtu anafunguliwa mchana wa leo, unatoka kwenye shimo la uharibifu la kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakuwa na kivumbi na jasho. Weka mtoto wako vizuri, akae pembeni. Kuna roho zitafumuka humu, hujawahi kuona. Zitafumuka kwa sababu zilikuwa zimekaa muda mrefu, zilikuwa hazionekani, lakini macho ya Bwana leo yanaziona. Utashangaa, utasema na huyu naye leo amechemka namna hii, kwa sababu Bwana amekusudia kuwafungua watu hapa. Na kusikia nguvu inatembea kwako, jiachilie, jiachilie tu, utaona Bwana anafanya marekebisho, na kuanzia leo maisha yako yatabadilika. Haleluya. Kama ukikubali kuishi na hivyo vitu, sikukatazi, lakini yoyote ambaye anasema niko tayari Bwana, fanya operation iwezavyo, niko tayari. Wow! Itashuka nguvu ya ajabu. Oh! Itatembea kwa namna ya ajabu kwa wanaume na wanawake, itakuwa ya ajabu sana, itatembea kila eneo. Uchawi ulipofichwa utatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uchawi ni roho chafu kutoka shimoni. Nikwambia hivi, ukiona uharibifu wowote unatokea kwenye maisha ya mtu, unatoka shimoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usome Biblia hapa. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Soma hapo. Mwanzo 22. Hey. Nini kimetokea? Biblia. Ndio ukurasa sio wachawi umeonyofoa. Mwanzo 22. No. Sio. Habari za Balaamu, habari za Balaamu. Ni Mwanzo ngapi? Eh? Hesabu 22. Mchanganya hapo. Ni Hesabu. Hesabu 22 mstari wa kwanza. Hesabu 22 kwanza hadi wa 11.
Nasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe wa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hao, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga na wafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie najua ya.
Hebu ishia hapa kwanza. Natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Hapa njiani walipokuwa wakitembea, walikuwa wanapita njiani. Taifa hili Biblia inasema lilikuwa ni taifa lenye nguvu sana, kwa sababu lilikuwa ni taifa la Mungu mwenyewe. Lilikuwa limefunikwa na uwepo wa nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mahali walikopita, mataifa ya watu waliogopa. Waliposikia Israeli wanapita hapa, wafalme wa zile nchi walitaharuki, waliogopa, kwa sababu walijua anayepita hapa sio binadamu wa kawaida, bali ni Mungu aliye hai. Basi wana wa Israeli walipokuwa wakipita, wakapita nchi moja ya Moabu. Walipofika kwenye ile nchi ya Moabu, alikuwepo mfalme mmoja. Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki. Haleluya. Balaki aliposikia Israeli wakaomba nafasi ya kupita, wale wana wenyeji wa ule mji wakasema, tumesikia habari zenu, mkipita mahali lazima muharibu vitu vyetu. Sasa tunasema hapa hamwezi kupita na wala hamruhusiwi kupita hapa. Haleluya. Wakasahau ya kwamba lile ni taifa la Mungu, lina nguvu, lina uwezo na nguvu, wamebeba uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Wakipita sehemu, wale ni makomando, wakiingia mahali kuna moto unashuka. Haleluya. Balaki akasema hapa, akatunisha kifua, akasema hapa hapiti mtu. Israeli wakasema Wewe hautujui sisi, hautujui. Achilia mipaka tupite. Kama ukitokea uharibifu wowote, tuko tayari kukulipia, lakini tuache tupite. Wakasema yeye mkipita lazima muharibu vitu vyetu, hakuna kupita hapa. Wakasema tunapita. Haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu lazima uwe komando. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpokea Yesu, jifunze ukomando. Haleluya. Ukomando wetu hauko mwilini, ukomando wetu uko ndani. Haleluya. Ukikaa mahali kuna wachawi wanapiga kelele, toka hapa, hama hapa, unawaambia hapa sitoki, mtahama wenyewe. Ukienda kama nyumba ya mchawi, unamwambia, anakwambia hama, unaambia nahamaje? Hapa si hama. Na mkazi ya macho. Unaambia umejenga nyumba ya nini? Wakati nakuja ulinikaribisha mwenyewe. Hapa sitoki. Na mkazi ya macho. Wa majirani wanakuambia we, huyu ni hatari. Ni heri ungehama. Unaambia sihami. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeniambia kila nitakapokanyaga Bwana amenipa. Na hata kwa nyumba yako Bwana amenipa. Haleluya. Nisikie kelele za wachawi wa hapa. Si mlizisikia? Wachawi wa hapa. Mlisikia kelele zao? Hapa alikai kanisa hapa. Hapa kanisa alijenge. Hapa hajajenga kanisa. Tukaambia tunajenga kanisa hapa. Ardhi ni ya Mungu wetu. Haleluya. Ni Mungu wetu ameumba vyote hivi. Ardhi hapa ni Mungu ameumba. Tunataka tujenge madhabahu hapa. Sasa madhabahu hapa ijengwe. Kuna madhabahu nyingine. Mmiliki wa hapa alikuwa ni mtu wa dini fulani. Tukasema tunavunja ile madhabahu, alafu tunajenga madhabahu yenye nguvu zaidi nasimama hapa. Oh, haleluya. Nasema hapa kuna mkuu wa anga hawezi kutoka. Yule mkuu wa anga akasimama akasema hapa alijenga kanisa. Tukapelekwa huko na huko. Mkuu wa anga amesimama. Tukamwambia mkuu wa anga hujatujua sisi. Wewe hutujui sisi. Haleluya. Tukaanzisha maombi. Tukasema unashuka ushuki. Ili anga ni la Mungu wetu. Unajua hujui. Jina lako nani? Haleluya. Yuko hewani hewani hapa. Mimi ndo mkuu wa anga hapa kwa mswaki. Hapa nimetolewa sadaka. Tukasema makafara yote. Kuna kafara zaidi ya Yesu Kristo. Tunajenga madhabahu alafu tunaachia kafara. Haleluya. Ile kafara ya Golgotha tunaisimamisha hapa. Kafara inavuja damu. Haleluya. Damu ambayo inaishi mpaka leo. Damu inayoongea ni zaidi ya damu ya kuku, zaidi ya damu ya ng'ombe, ni zaidi ya damu ya njiwa, ni zaidi ya damu ya punda. Ni damu ya tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakahesabu kafara zao, wakaongeza na nyingine, wakajua tu kumbe tukiingia na jamaa yangu huyu, tunasema sasa tunataka chakula huu mwezi mzima, tunataka tuende kule kule kwenye ulimwengu wa roho, tukutane na mkuu wa anga mswaki, alafu tuanze kuzipiga sasa. Oh, haleluya. Wasema tutakula tutakunywa, hata watoe kafara kwa Mungu wao. Basi tunabeba sadaka tunapeleka kwa Mungu wetu, tunasema haya njoni sasa, tunaanza kuzipiga. Oh, haleluya, haleluya. Yule mkuu wa anga akaanza kupata shida, tukaona anatikisika, tukamwambia utadondoka tu chini hapa, utakuja. Akasema haiwezekani. Tukasema tutakushusha chini, utaanguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Alishuka chini, alianguka kama mzigo chini. Puu. Oh! Madhabahu ya Bwana ikasimama. Haleluya. Madhabahu ya Bwana ikasimama. Ndio hii imewekewa tiles leo. Kuna mtu anaweza kang'oa mamilioni hapa. Wewe acha mchezo. Shangilia Yesu. Ni huyu ambaye nakueleza habari zake. Haleluya. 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 Balaki Akawaita wasaidizi wake, akamwambia kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu. Balaki amechanganyikiwa, hana la kufanya. Naomba muende, naomba nisome huo mstari. Alafu kamata sana huo mstari. Mstari wa 6. Hapa ndo kwenye uponyaji wako, sikiliza vizuri. Hapa ndo kwenye kiini cha uchawi. Basi huyu Balaki akatuma wasaidizi wakamwite Balaamu. Balaamu alikuwa ni nabii wa uongo, lakini pia alikuwa ni mchawi mkubwa. Biblia inasema, nilikuwa nikimsoma kwenye reference mbalimbali Biblia, amezungumzwa sana huyu Balaamu kwamba alikuwa muasi, alikuwa mbaya sana. Balaki akatuma watu, Biblia inasema akawapa na sadaka za kiganga. Sema sadaka za kiganga. Sema sadaka za kiganga. Ngoja nikwambie kitu hiki. Hakuna mchawi anayeroga bila kuwa na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi halogi ni mpaka atengeneze madhabahu kwanza. Hakuna madhabahu isiyotolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumelogwa na madhabahu zilizotolewa dhabihu za thamani, na ndio maana tumefungwa sana, hatuwezi kutoka. Na kwa narudia tena, mchawi halogi bila kuwa na madhabahu. Hakuna madhabahu yoyote isiyotolewa sadaka. Hilo tumbo lako ambalo limefungwa, huo uchumi wako ambao umefungwa, hiyo ndoa yako ambayo imefungwa, huo ubinti wako ambao umefungwa, kuna mchawi ametengeneza madhabahu alafu akatoa sadaka kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kanisani, umri unakwenda, wengine wanaolewa, wana sura mbovu, sema sura mbovu kuliko ya kwako. Wewe ni mrembo zaidi ya hao wengine. Hata ukiwaangalia walioolewa, wengi wao sura mbovu, lakini warembo wamekaa hawajaolewa. Unajua ni kwa nini? Oh, kama sio urembo, tabia yako ni nzuri, ni binti mcha Mungu. Kwa nini? Kuna mchawi amechukua sadaka, akatengeneza madhabahu, akaenda akatoa sadaka, akasema wewe Jennifer, wewe nani sijui, hautaolewa. Akaachilia kuku wa kienyeji wa shilingi 30,000 jogoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia mbuzi wa 150,000, akamwaga damu pale kwenye ile madhabahu. Kwenye ile madhabahu ziko roho ziko tayari zinapokea ile sadaka. Zile roho za kimapepo zinakunywa ile sadaka. Zikishakunywa ile sadaka, zile roho zinaanza kutembea, zinakutafuta, zimetumwa kuja kuchukua kizazi chako. Zile roho ambazo zimekunywa damu ya yule kuku wa kienyeji zinaanza kutembea mpaka Msongola, zinakuja Msongola wakati nimelala. Ile sadaka inaongea, ile madhabahu inatamka, inakuja inanyofua kile kizazi changu, inakuja inachukua sura yako binti yangu, inapelekwa shimoni, inafichwa.
Hakuna madhabahu isiyoongea. Ile madhabahu imeshatolewa sadaka tayari. Kazi yake ni kuongea. Inaongea asubuhi. Huyu Margaret hautaolewa. Margaret hataolewa. Margaret anakuja Joseph. Anakuja kumchumbia Margaret. Ile madhabahu inapiga kelele. Inasema Margaret hawezi kuolewa. Tunasikia habari ya kama Margaret amechumbiwa, tunafurahi. Madhabahu inaendelea kuongea. Margaret ana celebrate. Anasema mwezi wa 6 mimi naolewa. Masikini ya Mungu Margaret hajui kuna madhabahu inaongea tayari. Sura yake na ndoa yake tayari iko shimoni. Hajui. Ghafla tunasikia Margaret kaachwa, Joseph amemchumbia Neema. Tunamtia moyo Margaret, hakuwa mpango wa Mungu. Mungu anaona mbali. Na akinikuta kama mimi navuta kiti na kaa naye, naambia mwanangu tulia, tuongee. Mimi ndo mama yako sasa. Unajua hizi ndoa usizione hivi mwanangu, zina mambo mengi. Mungu ameona Joseph hakufai. Nafanyaje sasa maskini ya Mungu? Mimi nataka uendelee na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amemuondoa. Kumbe najua yawezekana kuna madhabahu. Naamua kwenda sirini, namwambia Bwana, yawezekana kuna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikufundishe jambo hili. Penda kutoa sadaka. Mwambie jirani yako sadaka. Waliokufunga wachawi, kuna mchezo wameufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ile ikiendelea kuongea, hakuna matokeo. Sasa basi, wakapewa sadaka za kiganga kumpelekea Balaamu. Mstari wa 6, anawatuma anawaambia, kamwambieni hivi, basi wewe njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi ana kazi ya kulaani mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Analaani maisha yako, analaani uchumi, analaani ndoa, analaani tumbo, hakuna kinachozaliwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu, taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la kimungu. Yule Balaamu hakufanikiwa zaidi ya kunusulika kufa, na baadaye alikufa kabisa. Sitaki kuongelea habari hizo sana, tuendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Isaya. Isaya 42 mstari wa 22. Naomba unisomee hapo. Isaya 42 mstari wa 22. Kama unaweza kusoma, soma. Soma
Isaya 42, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
mstari wa 22. Rudia tena.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza,